Turisi baraka za wokovu. Naomba nisome maneno ya Mungu kwa ufupi. Leo sitahubiri, nitaongea taratibu sana, lakini utendaji wa Mungu utakuwa mkubwa kuliko ninavyoongea, na kuonekana kwa Mungu kutakuwa kukubwa kuliko ninavyoonekana. Somo: ijue au ifahamu nguvu ya madhabahu na utendaji wake. Somo: ijue ifahamu nguvu ya madhabahu na utendaji wake. Maandiko ya somo kutoka kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 6. Biblia inasema, natazama akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana, akafika Betheli, naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu afukize uvumba. Basi mtu huyu akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana, akasema, E madhabahu, e madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako. Akatoa ishara siku ile ile, akasema, hii ndiyo ishara aliyoinena Bwana. Tazama, madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika. Ikawa mfalme Yeroboamu alipoyasikia maneno ya yule mtu wa Mungu, alipiga kelele juu ya madhabahu huko Bethel. Alionyosha mkono wake pale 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 madhabahuni, akasema, mkamateni. Basi ule mkono wake alipounyosha ukakatika, wala haukuweza kurudisha kwake tena. Madhabahu ikapasuka, majivu ya madhabahu yakamwagika, sawasawa na ishara aliyoitoa mtu wa Mungu kwa neno la Bwana. Mfalme akajibu akamwambia yule mtu wa Mungu, umsihi sasa Bwana Mungu wako ukaniombee ili nirudishiwe mkono wangu tena. Yule mtu wa Mungu akamwomba Bwana, mkono wa mfalme ukarudishwa tena, akawa kama alivyokuwa mwanzo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ijue nguvu ya madhabahu na utendaji wake. Nisome, nisaidie kusoma Wafalme wa Kwanza 18:22 hadi 26. 22 hadi 26, na utasoma mstari wa 30 hadi 39. Akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mikononi mwa malaika.
Na huyo malaika akakitwaa kile chetezo, akakijaza moto wa madhabahu, akautupa juu ya nchi. Kukawa radi na sauti na umeme na tetemeko la nchi. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani nishindwe kuhubiri, kuna hisi kushindwa. Mungu anisaidie tu. Mimi ni mwanadamu pia. Nilitangulia kusema kwamba vitu vyote vya ulimwengu, ustawi wake na ufaulu wake ama ushindi wake hutegemea nguvu ya madhabahu. Hakuna kitu kinacho survive bila nguvu ya madhabahu. Bwana asifiwe. Uwezo wa mataifa, uwezo wa mashirika, uwezo wa ukoo, uwezo wa siasa hutegemea madhabahu. Na wakati mwingine inaweza isiwe madhabahu ya Mungu, lakini ni madhabahu. Jambo la pili nilisema Mungu huwa anajidhihirisha kutokea madhabahuni. Anakutana na watu kutokea madhabahuni. Biblia inasema huyu mtu wa Mungu alisimama madhabahuni, akaililia madhabahu, akaipigia kelele madhabahu, alikiwa amesimama madhabahuni. Alipoipigia kelele madhabahu, madhabahu ikapasuka. Kwa sababu huyu yuko juu ya madhabahu akipokea nguvu za madhabahu juu ya madhabahu ya nyingine. Anapokea neno la Mungu kutoka kwenye madhabahu ya Mungu. Ndio maana wakati mwingine nimekuwa naumia mno kumwona mtu, kuna mtu wa Mungu amesimama madhabahuni anatoa neno la Mungu kutoka madhabahuni, alafu kuna mtu amelala au anachati na simu. Kwa sababu tunaposimama madhabahuni, madhabahu inaachilia kitu cha kuwatamkia watu ili kitokee kutoka madhabahuni. Hakuna matokeo yatakayotokea yasiyotoka madhabahuni. Jambo la tatu nilisema miungu yote hutenda kazi kupitia madhabahu zake. Na ndio maana kila mungu, kila roho ili itende kazi inahitaji madhabahu. Ndio maana Eliya anasema ninyi jengeni madhabahu ya Mungu Baali na mimi nitaijenga madhabahu ya Mungu Jehova. Glory to God. Hallelujah. Miungu yote inahitaji madhabahu ili itende kazi. Na kutoka madhabahuni miungu hudhihirika kwenda ulimwengu wa damu na nyama. Jambo la nne nilisema Mungu anapotaka kuokoa watu toka shida yoyote, toka hali yoyote, vifungo vyovyote, maangamizo yoyote, anahitaji madhabahu ili atende. Nikasema ndiyo maana Mungu alipowaita watu, jambo la kwanza aliwahitaji wajenge madhabahu. Hata alipomwita Ibrahimu atoke kwa baba yake Tera, jambo la kwanza Ibrahimu alijenga madhabahu ili Mungu aanze kumtokea na kuachilia baraka kutoka madhabahuni. Nikasema ndio maana Mungu alipowatokea watu, jambo la kwanza aliwaambia Baada tu ya kujenga madhabahu, haribu madhabahu za miungu. Madhabahu ni nini? Nilisema neno madhabahu linatokana na neno la asili la Kiebrania ambalo lilitamkwa maizbaha, ambalo kwa mujibu wa mtaalamu wa lugha za asili za Biblia aitwaye Vine lilitumika kama lango la ulimwengu wa kiroho kuwasiliana na ulimwengu wa kimwili, kwa mujibu wa Mwanzo 28:17. Lilitumika kama lango la ulimwengu wa roho kuwasiliana na ulimwengu wa mwili. Ili watu wa ulimwengu wa mwili wasiliane na ulimwengu wa roho, ilibidi pawe na madhabahu. Inawakilisha mahala pa juu palipoinuka. Ina maandiko mengi hapo, unaweza ukaandika tu Hesabu 22:41 na Wafalme wa Kwanza 17:29 hadi 32. Ni mahali pa juu palipoinuka, mahali ambapo miungu inaweza kupokelea sadaka na maombi na dua na sala na ibada. Ni mahala ambapo unaweza ukawakilisha maombi yako yakapenya. Madhabahu ni lango la kupitia maombi au ibada ya watu walio katika ulimwengu wa damu na nyama kwenda kwenye ulimwengu wa roho, kwa mujibu wa Joshua 22:29. Naomba hiyo tuisome. Joshua 22:29, naomba tuisome.
Maandiko yanasema Mungu na atuzuie, Mungu na atuzuie msimwasi Bwana na kukengeuka hivi leo na kuacha kumwandama Bwana, hata mkajenga madhabahu kwa ajili ya sadaka za kuteketezwa au sadaka za unga au dhabihu mbali na ile madhabahu ya Bwana Mungu wetu iliyo huko mbele ya maskani yake.
Mungu na atuzuie, atudhibiti, atutawale, tusije tukamwasi Bwana tukatengeneza lango lingine la kupitishia maombi, ibada na sadaka zisizo za Mungu. Haleluya. Mungu na atuzuie. Nimekuwa na tafakari ninapomwomba Mungu kuhubiri nikisoma maandiko haya. Mungu na akuzuie usiende kwenye kila maombezi. Mungu akuzuie usiende kila mahala panapopitishwa sadaka na ibada ambako hajapaweka Bwana. Mungu akuzuie. Anasema tusije tukajikuta tumejenga madhabahu nyingine ambayo hakuiweka Mungu, ambayo haipokei, ni madhabahu ambayo Mungu hapokelei sadaka, madhabahu ambayo Mungu hapokelei maombi, madhabahu ambayo Mungu hapokelei ibada, madhabahu ambayo Mungu hawasiliani na watu. Tusije tukaenda huko tukapeleka maombi. Mungu na atuzuie madhabahu. Neno madhabahu kwa mara ya kwanza lilitamkwa katika Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20. Kwa mara ya kwanza limetamkwa Nuhu alipojenga madhabahu baada ya kutoka katika safina. Lakini linaonekana ni agizo la Mungu linalotolewa kuanzia kitabu cha Kutoka sura 25, Kutoka sura ya 25 mpaka sura ya 31. Ni agizo kuu linalotolewa kwamba Musa anaambiwa panda huku mlimani. Hayo sita yasoma kuanzia sura ya 25 kitabu cha Kutoka mpaka sura ya 31. Mungu anamuita Musa, anamwambia panda huku mlimani. Na akamwambia panda na watu 70 mpaka kando kando ya mlima. Halafu ukifika kando kando ya mlima, panda wewe na Joshua mpaka ndani juu ya mlima. Ukifika juu ya mlima kwenye tambalale, wewe mwache Joshua pale, panda pale madhabahuni ambapo huwa tunakutania. Hapo nitasema na wewe. Hello. Siwezi kuyasoma yote. Anamwambia wale wazee 70 wa Israeli, panda nao mpaka kando kando ya mlima. Utakapofika kando kando ya mlima wameupanda kidogo, waache hapo. Utukufu wa Mungu utatoka kwenye madhabahu utawafikia hapa. Lakini wewe na Yoshua panda mpaka juu pale kileleni. Utakapofika utaona pale juu kileleni, baada ya kutembea ndani ya lile wingu, baada ya kuwa na Joshua ndani ya lile wingu, wewe na Joshua ingieni ndani ya lile wingu. Halafu mbele kidogo utaona kuna moto juu ya madhabahu. Haleluya. Juu ya madhabahu kule kwenye moto ingia peke yako. Huko nitasema na wewe. Alipoingia anamwambia kutokea pale akawasiliana na ulimwengu wa mbinguni. Hello? Hello? Biblia inasema akaiona hema ya kukutania ilivyojengwa mbinguni, akamwambia angalia ilivyo mbinguni, madhabahu ilivyojengwa, ina makerubi huku na huku ina makerubi, ikaijenge. Anaonyeshwa kulivyo mbinguni kutokea madhabahuni, kwa sababu madhabahu ni mahala ambapo mwanadamu wa ulimwengu wa damu na nyama anaweza kazungumza na ulimwengu wa Mungu aliye hai. Kutoka kwenye madhabahu anaweza akamwona Mungu, anaweza akamsikia Mungu, anaweza Mungu akatoa neno la wokovu kutoka madhabahuni. Anaweza Mungu akaachilia neno la uzima kutoka katika madhabahu. Anaweza Mungu akatoa unabii wa hatima ya taifa kutoka madhabahuni. Hallelujah. Hallelujah. Madhabahuni Mungu anaweza akatamka hatima ya ulimwengu kutoka madhabahuni. Mungu anaweza katamka hatima ya mwanadamu kutoka madhabahuni. Mungu anaweza kasema, oh, ushindi wa maisha yako kutoka madhabahuni. Anaambiwa angalia. Anasema akaangalia, akaiona ile hema ya kukutania. Kwa lugha ya Agano la Kale imeitwa hema ya kukutania. Sisi tunafikiri ni hema ya wana wa Israeli kukutana pale. Hapana. Maana ya neno hema ya kukutania, maana yake ni madhabahu inayomuunganisha mtu wa ulimwengu wa damu na nyama na ulimwengu wa roho Mungu aliko, ili aseme na Mungu, ili asamehewe, ili aokolewe, ili aponywe, ili apewe kushinda, ili apewe kutambua dhambi, ili apewe ukombozi, ili apewe neema kutoka madhabahuni. Glory to God. Hallelujah. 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 Mtu wa Mungu akapiga kelele kutokea madhabahuni.
Akaililia madhabahu ya mashetani, au akasema, ewe madhabahu utapasuka. Kutokea madhabahu ya Mungu kwa neno la Bwana tunaweza kusimama katika madhabahu ya Mungu tukapiga kelele juu ya madhabahu za shetani, tukapiga kelele juu ya madhabahu za siasa, tukapiga kelele, tukatamka neno kutoka serikali ya mbinguni itawalayo mambo yote mbinguni na duniani, kutoka katika madhabahu ya Mungu. Glory to God. Natamani somo la pili, kuna aina tofauti tofauti za madhabahu. Somo la pili, kuna aina tofauti tofauti za madhabahu. Ziko madhabahu za maeneo na ziko madhabahu za ukoo, madhabahu za ukoo, na ziko madhabahu za kitaifa, na ziko madhabahu za mikoa, na ziko madhabahu za mitaa, na ziko madhabahu za nyakati, roho inayotenda kazi katika wakati maalum. Kama Mungu atanijalia, Jumapili ijayo nitazungumza juu ya madhabahu ya sayansi na teknolojia ilivyo mbaya. Ipo madhabahu ya sayansi na teknolojia, ni madhabahu. Mungu akinijalia nitasema na wewe. Mungu wa mbingu na nchi ambaye amenipa kusimama madhabahuni pake, akupe kulisikia neno la Mungu kwa ajili ya madhabahu ya eneo unalokaa, ili ukapate kujua namna ya kuzivunja madhabahu hizo, ili ukapate kujua namna ya kuvunja madhabahu. Ngoja nisome andiko moja kuhusu madhabahu za ukoo. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 na 19. Naomba nisaidie kusoma. Ziko madhabahu za ukoo, ni madhabahu hizo. Naomba nisomee andiko hilo.
Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu,
Mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu.
bali kwa damu ya thamani kama ya mwanakondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani Kristo.
Mwenendo mbaya usiofaa mlioupokea kwa baba zenu. Nisikilizeni wana wa Mungu. Kuna koo zina tabia maalum katika koo zile, na zina taratibu maalum, na hizo ni roho maalum inayojenga hayo mazingira ya tabia na maadili na tamaduni. Haya, mwenendo mbaya usiofaa, mwenendo mbaya usiofaa. Machache nitaeleza hapa. Kuna watu ukoo wao ni wakali, ni wakali tu. Sasa unaposhindwa kuacha, unaposhindwa kuvunjika, unaposhindwa kuondokana na hiyo tabia ya ukali, hiyo ni madhabahu. Kuna watu ni wakali na anasema mimi hii nimelisi kwa babu, nimelisi kwa baba, babu yangu alikuwa mkali, baba alikuwa mkali. Sikilizeni, hiyo ni madhabahu.
Niongee mambo machache kidogo. Ibrahimu alikuwa mtu wa tofauti kabisa, lakini alipoanza kuabudu miungu ya Wakalidayo, akasujudu chini ya madhabahu za Wakalidayo, akabadilika. No, baba yake Tera, sorry, sio Ibrahimu. Sio Ibrahimu, Tera. Tera alikuwa muungwana, alikuwa na huruma, alikuwa na upendo, alikuwa mnyenyekevu, lakini alipoabudu kwenye miungu ya Wakalidayo, Tera akabadilika mpaka inampelekea Mungu amwambie Ibrahimu, toka kwa baba yako Tera. Tena anasema kwa sababu yeye ameabudu kwenye madhabahu ya miungu ya Wakalidayo, toka ili wewe nikutendee. Lazima uachane na hiyo madhabahu. Andika hivi, ili Mungu akusaidie, vunja madhabahu ya urithi, ya ukoo, ili Mungu akutokee. Nisijui nieleze kwa mtu mwingine. Wangapi wamesoma habari za Gideon? Nizisome kidogo hizo, kidogo tu. Gideon alikuwa mtu ambaye amerithishwa hata hali ya umaskini, hali ya unyonge, hali ya hofu, hali ya kutojitetea, hali ya kutojipigania. Ameibeba kwa sababu wazazi wake wameabudu miungu ya madhabahu isiyo ya Mungu wao. Taifa lake wamegeukia huko. Akawa mtu ambaye anaogopa hata Mungu akimtokea anamwambia, wewe simama nikutumie wewe kuwaokoa Israeli. Anamwambia mimi sina nguvu na familia yetu ni maskini, tena watu wanyonge. Hebu nisomee sura ya 6 ya kitabu cha Waamuzi. Sura ya 6 ya kitabu cha Waamuzi.
Kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midian muda wa miaka 7. Mkono wa Midian ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midian, wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao, wakapanga marago juu yao.
Ishia kwanza hapo. Hebu mshike mkono jirani yako aliye karibu naye, mwambie kwa kawaida sisi ni watu wenye nguvu. Kwa asili sisi ni watu wenye nguvu, sio watu wa kunyanyasika. Kosa tuligusa madhabahu zisizo za Mungu aliye hai. Wakawa watu wa kukimbia, wanalima, wanavuna wa Midian. Si ajabu. Kisa tu madhabahu. Nilikwambia hivi, tambua nguvu na utendaji wa madhabahu. Madhabahu ina nguvu kuliko risasi. Madhabahu ina nguvu kuliko bomu. Madhabahu ina nguvu kuliko jua. Madhabahu ina nguvu kuliko chochote, kuliko volkano. Madhabahu ina uwezo wa kunyamazisha volkano. Madhabahu ina uwezo wa kulinyamazisha jua lisitoe mwanga. Kama alivyosimama Joshua madhabahuni akaliambia jua simama, likasimama. Kama Elia alivyosimama madhabahuni akaiambia hali ya hewa badilika, usinyeshe mvua, ikanyamaza. Kama Elia alivyojenga madhabahu tena akasimama Horebu akaiambia mvua inyeshe. Madhabahu ina nguvu kuliko chochote. Si mnanielewa? Natamani shikamana na madhabahu ya Mungu aliye hai. Wekeza kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai.
Tumaini kutoka madhabahu ya Mungu aliye hai. Ndio maana Israeli walijua siri hii. Hebu soma mstari wa 15 sura ya 6 Waamuzi. Mstari wa 15.
Akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani?
Nitawezaje kuwaokoa Israeli?
Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase,
Imetusababisha tumekuwa maskini katika Manase kuliko wote, yani kwenye ukoo wetu. Nazungumzia madhabahu za ukoo. Kabila ni Manase, lakini katika ukoo wa kina Gideoni ndio wameathirika zaidi.
na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu.
Mimi nisiwezi. Hey. Unajua madhabahu ya shetani ikipata nguvu, we unajiona mdogo. Madhabahu ya Mungu ikizimwa moto wake, we unajiona huwezi. Madhabahu ya Mungu ikiwasha moto wake, we unaona kila kitu ni kidogo mbele yako. Unamsikia anachosema Gideon? Hebu soma mstari wa 25 mpaka 32.
Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali iliyo.
Ili asiwe mdogo Gideon. Nisikilizeni wapendwa, Mungu anamsaidia asiwe mdogo, asiwe mnyonge. Anamwambia jenga madhabahu ya Mungu iliyosahaulika. Haleluya. Haleluya. Oh. Unajiona hivyo ulivyo kwa sababu ya kutokujali madhabahu. Huoni ujasiri wowote kwa sababu ya kutokujali madhabahu. Ungestawisha madhabahu. Anamwambia jenga madhabahu, chukua ng'ombe, katoe sadaka. Hebu soma kuanzia 25.
Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangusha madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate Ashera,
Mmeelewa kwamba unyonge na uduni wao umetokana na baba yake. Nazungumza madhabahu za ukoo. Si mnanielewa? Mnanielewa? Lakini pole kama hutaelewa. Pole kama hutajua. Unyonge wa Gideoni, anaambiwa wewe ni shujaa, inuka. Anasema hapana, mimi sio shujaa. Mimi ni mnyonge tena mdogo na maskini. Lakini anamwambia ili utoke katika hali hiyo, jenga madhabahu ila ambayo baba yako kaiacha kaenda kwenye madhabahu nyingine ya miungu wengine. Utajiona mkubwa sasa hivi.
ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukamtoa yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Ndipo Gideoni akatwaa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu aliwaogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi aliyatenda usiku. Hata watu wa mji walipoondoka asubuhi na mapema, tazama, madhabahu ya Baali imebomolewa na ile Ashera iliyokuwa karibu nayo imekatwa, na yule ng'ombe wa pili ametolewa sadaka juu ya ile madhabahu iliyojengwa. Wakaambiana, ni nani aliyetenda jambo hili? Hata walipotafuta habari na kuuliza, wakasema, Gideoni mwana wa Yoashi ndiye aliyetenda jambo hili. Ndipo watu wa mji wakamwambia Yoashi, mlete mwanao afe, kwa sababu ameibomoa madhabahu ya Baali, kwa sababu ameikata ile Ashera iliyokuwa karibu nayo. Yoashi akawaambia watu wote waliokuwa wakishindana naye, je, mtamtetea Baali au mtamwokoa ninyi? Yeye atakayemtetea na auawe hivi asubuhi, kama yeye ni Mungu na ajitetee nafsi yake, kwa sababu mtu mmoja ameibomoa madhabahu yake.
Hebu nisikilizeni kidogo.
Jamani, Biblia hii, sikilizeni, Biblia imetusaidia. Huyu Joashi ndio baba yake Gideoni. Si mnanielewa? Ndiye aliyejenga madhabahu ya Baali na akaanza kutoa sadaka hapo. Lakini usiku Gideoni kaivunja madhabahu ya Baali na Ashera. Ashera ni sanamu la huyo Mungu aliyemwakilisha Baali. Baali aliwakilishwa na sanamu mbili. Sanamu ya kwanza iliitwa Ashera, sanamu ya pili iliitwa Ashtorethi. Wanasifiwe. Amezivunja zile Ashtorethi na zile Ashera, amezipasua na madhabahu yake. Alipofanya hivyo, automatically ndani ya Joashi anasema, oh, Baali si kitu tena hata mkimtetea. Watu wanasema nani amebomoa madhabahu ya Baali na nani amemuua Mungu wake, amemvunja, amempasua pasua? Atakuwa Gideoni huyu. Wakasema mlete hapa mwanao afe. Oh, kwa sababu, sikiliza pointi muhimu hapa. Kwa sababu madhabahu za Baali zimevunjwa na madhabahu ya Jehova imejengwa na ibada ya Mungu Jehova imefanyika, kwa vyovyote Mungu atakuwa pande wa watu wake na kuwaokoa. Kwa vyovyote Mungu atamharibu Baali. Atasema, akawaambia, hivi ninyi mtamtetea Baali kama Baali mwenyewe ameuawa na mtu mmoja na madhabahu yake imeharibiwa na mtu mmoja? Hatapatikana Mungu mwingine, haitapatikana madhabahu nyingine itakayoshindana na madhabahu ya Jehova ambayo Gideoni ameisimamisha leo. Usiku wa leo amefanya ibada katika madhabahu ya Jehova. Hivyo madhabahu ya Jehova imeachilia nguvu kwa Gideoni. Gideoni akampiga Baali, akamharibu na madhabahu zake kwa sababu ya madhabahu ya Mungu Jehova. Haleluya. Haleluya. Madhabahu za ukoo zina tabia ya kumfanya mtu ajione hawezi. Katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 46 kuna mtu alitamka neno hili, lawezaje neno jema kutoka Nazareti? Nazareti kalikuwa kamji kalikojaa miungu, kalikojaa wapagani. Lakini oh, kumbe kule katikati ya Nazareti kulikuwa na madhabahu ya Jehova. Haleluya. Haleluya. Katika somo hili aina za madhabahu, nimekuambia kuna madhabahu za ukoo, kuna madhabahu za maeneo na kuna madhabahu za moyo. Usikasahau ka kipengele yako. Madhabahu ya moyo. Kumbe kule kulikuwa na moyo mmoja wa mtu anaitwa Mariam. Moyo wake ni madhabahu ya Jehova, ambako hakuwezi kutokea mema. Oh, yakaanza mtu anahoji, lawezaje neno jema kutoka Nazareti? Katika Kutoka sura ya 20 mstari wa 5 hadi wa 6 na Kutoka 34 mstari wa 6 hadi wa 7 na Hesabu 14:18 kuna maandiko yanayoonyesha kwamba madhabahu ya ukoo inaweza ikaathiri watu wote wanaotoka ukoo huo kama hawajaokoka. Andika vizuri neno hilo. Madhabahu za ukoo zinaweza zikaangamiza na kuumiza watu wote wanaotoka ukoo huo kama hawajaokoka, kama hawajamgeukia Kristo, kama Yesu hajawa Bwana na Mwokozi wao. Andika njia ya kuvunja madhabahu ya ukoo. Namba 1, kuokoka, kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Namba 2, Kutenda kinyume na walivyotenda katika ukoo huo. Yeremia 6:16. Kufanya kinyume wanavyofanya, kuishi kinyume na wanavyoishi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sasa hivi kwenye ukoo wetu nimekuwa tishio. Kuna nguvu ambayo naiona inawagusa. Jana nikiwa ofisini hapa kwenye karibu saa 3 usiku, sijui saa 2:30, nikapigiwa simu kutoka huko tulikotoka. Nikaambiwa kuna watu watatu wanataka kuja hapa niwaombee kutoka kwenye ukoo wangu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nilimshukuru Mungu. Wanakuja kumtafuta Mungu wangu. Njia ya pili ya kuvunja madhabahu ya ukoo, tenda kinyume na watendavyo kuhusu Mungu. Fanya kinyume na wafanyavyo kuhusu imani. Tabia badilisha, usiwe na tabia ya kwao, ili Mungu atembee na wewe kipekee kama alivyotengwa Ibrahimu akatembea na Mungu kipekee bila kujali baba yake mzazi anasema nini. Hakikisha hujali wanakulani au wanakutukana, tenda sawasawa na neno la Kristo kutoka madhabahuni lisemavyo. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna watu kwenye familia yenu lazima mfanyiwe operation ndio mzae. Hello? Hello? Kuna watu kwenye familia yenu lazima ufanyiwe operation ndio uzae. Tenda kinyume. Zile tabia ambazo wewe unaziona sisi tuko hivi, achana nazo. Tenda kinyume. Kama wewe ni mtu mwenye jazba, ni mtu mwenye kisilani, ni mtu mwenye kulipuka kwa hasira, ili upokee kitu cha tofauti, tenda tofauti na hasira zako. Sikilizeni nawaambia, mwenendo mbaya mlioulisi kwa baba zenu, geuka, tenda kinyume, tenda kama Kristo. Ndio maana Yesu anasema, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, sio kwa baba zenu, sio kwenye ukoo wenu, sio kwenye kabila lenu. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Jifunze kwa Kristo. Haleluya. Mungu anataka kutenda kitu cha tofauti katika maisha yako, kiwe tofauti na ukoo wako, lakini lazima ukubali kutenda tofauti na watendavyo. Haleluya. Haleluya. Mungu atusaidie. Kuna maneno haya siwezi kuyasoma yote katika Yeremia 6:16 na Wafalme wa Kwanza 21:29 anasema hivi: baba zenu walitumia msamiati, nyinyi mmetumia msamiati huu. Baba zetu wamekula zabibu mbichi, sisi tumepata ganzi ya meno. Eh? Ni kweli hiyo? Eh? Hebu soma hiyo maandiko kidogo. Wafalme wa Kwanza 21, Wafalme wa Kwanza 21:29. Hajafika. Yeremia 6:16.
6:16. Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone mkaulize habari za mapito ya zamani. Ii wapi njia iliyo njema? Mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo.
Ezekieli 18:1-4. Yako maandiko mengi ni yataje tu. Soma tu hilo moja, na Wafalme wa Kwanza 21:29 na Wafalme wa Pili 14:6. Soma tu hiyo Ezekieli 18:1.
Neno la Bwana likanijia tena kusema, je, maana yake nini hata mkatumia mithali hii katika Israeli mkisema, baba wamekula zabibu mbichi na watoto wakatiwa ganzi la meno?
Umemaliza mstari wa 4.
Kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, hamtakuwa na sababu ya kuitumia tena mithali hii katika Israeli.
Hamtakuwa tena na sababu ya kuitumia mithali hii katika Israeli.
Tazama, roho zote ni mali yangu. Kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itakufa.
Andika hivi. Mlaana na nguvu iliyotoa madhabahu kwa baba zako, ukiokoka wewe haitakiwi itoe nguvu kwako. Bi yake andika, kataa mapokeo ya mila zote za ukoo au za kifamilia. Kuna watu wanaishi, sisi ni Wachaga. Nashukuru Mungu ili kanisa sasa mebadilika. Sioni sasa ambao kila Disemba wanaenda kuhesabiwa. Watu wa Kilimanjaro Disemba lazima kwenda kuhesabiwa. Kwa hiyo tuishie hapo B, kwamba kataa taratibu, tabia, mila na mapokeo ya ukoo. Kuna vitu vingine hata kama baba zako walikuwa wachoyo, wewe usiviishi. Andika uwepo wa miungu inayotawala maeneo na madhabahu zinazotawala maeneo. Mwanzo 12:1, Ibrahimu akaambiwa toke Uru ya Wakaldayo. Hebu soma hapo.
Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako.
Kumbukumbu 12:2 hadi 3. Nataka nisome tu maandiko mengi kidogo hapa nikuonyeshe miungu ya maeneo na madhabahu za maeneo. 12:2. Naomba tusaidiane kusoma, tusome wengi kwa haraka.
Maandiko anasema,
Mwingine afungue Wafalme wa kwanza, no, Wafalme wa pili 17:29 hadi 31. Mwingine afungue hiyo Wafalme wa pili 17:29 hadi 31. Na mwingine afungue Waamuzi sura ya 3 mstari wa 7 na Samueli 7:3-4. Soma.
vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakiitumikia miungu yao mataifa mtakayoyamiliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo.
Naomba niwaulize swali. Wapendwa, naomba niwaulize swali. Tuongee wote hapo, kila mtu azungumze. Kuna wengine hawajaongea toka asubuhi mpaka mdomo umechacha. Hebu tuongee wote hapo. Anasema sanamu zao za kuchonga. Sanamu zao. Kwa nini Mungu ana entertain limti lililochongwa mshughulikie kulichoma? Mnanielewa ninachokisema? Kwa nini Mungu anaonekana kuzingatia kabisa, anajali kwamba hili lishughulikieni, lichomeni? Li sanamu tu limechongwa la mpingo. Bado hamtaki kuongea. Wanasayansi wanakwambia hivi, umo mdomoni mwako umo ni choo, si ndio? Wanasayansi, ni choo. Kuna wadudu wanaitwa bakteria wanajisaidia mle, kila baada ya sekunde chache wanajisaidia, ndio maana mdomo unanuka.
Dawa ni kuwa unaongea ile harufu isitoke, isibaki humu. Mnajua hiyo sayansi? Wana sayansi mko wapi? Mbona mmenitelekeza? Sasa ukikaa kimya itakuwa hatari. Ehe. Kwa nini hili si ni limbao hili? Kwa nini wanaambiwa hayo mataifa saba yenye nguvu kuliko ninyi, walio hodari kuliko nyinyi, njia ya kuwatawala, shughulikieni zile sanamu? Kwa nini? Si ni limti limechongwa na Mungu analijua ni limti na wamekata limti. Kwa nini lishughulikiwe lichomwe? Kwa nini? Na wasipofanya hivyo wanawashinda, ila mkiyachoma mnawashinda. Kwa nini? Kuna mkono? Amejibu vizuri sana. Nyuma ya sanamu kuna roho inayotenda kazi katika zile ibada. Kwa hiyo usione mtu anaabudu ukamkorosho ukazalau. Kuna nguvu inayotenda kazi kwenye hiyo ibada, kwa sababu pameshakuwa madhabahu. Si kama tunaenda pamoja? Hebu soma tena hapo mstari mwingine unaofuata huo. 17:29 hadi 31.
Lakini pamoja na hayo, watu wa kila taifa wakajifanyia miungu yao wenyewe, wakaiweka katika nyumba za mahali pa juu walipofanya Wasamaria. Lakini pamoja na hayo, watu wa kila taifa wakajifanyia miungu yao wenyewe, wakaiweka katika nyumba za mahali pa juu walipofanya Wasamaria, kila taifa katika njia yao walimokaa. Watu wa Babeli wakafanya Sukoti Penothi kuwa mungu wao.
Huyo ni mungu wa Wababeli wakamtengeneza. Endelea.
Watu wa Kutha wakafanya Negari. Watu wa Hamathi
Huyo ni mungu wao. Na watu wa Hamathi.
Ashima. Waavi wakafanya Nibhaz na Tartaki. Nao Wasefavi wakaunguza wana wao katika moto kwa Adrameleki na Anameleki. Miungu.
Yaani wengine wakafanya limungu lao ambalo masharti yake muwe mnatoa mtoto mnamteketeza kwenye moto, lakini ni sanamu wamechonga wenyewe. Sio, unanielewa? Imeisha. Ninayo mambo mengi. Andika tu Waamuzi sura ya 3 mstari wa 7 na Samueli wa kwanza 7:3 hadi 4. Miungu hii nyuma yake kuna roho. Kikishakuwa madhabahu kuna roho inayotenda kazi pale. Ndio maana nimekuwa nawafundisha hivi, wakati mwingine mtu akiokoka ni vizuri kumhoji, ana hirizi, ana chupa ya mafuta ya upako, ana maji ya upako ndani. Nyuma ya kila sanamu kuna Mungu anayetenda kazi. Tunaenda pamoja. Kuna watu hapa walikuwa wanateswa na hali ya ajabu tu, nikawa naomba nao hapa. Wamekaa miaka 3 hakuna kuzaa, hakuna kuzaa. Nikawauliza, mliwahi kufanyiwa dawa zozote kwa waganga? Mliwahi kufanyiwa dawa zozote za mizimu nyumbani? Mliwahi kwenda kufanyiwa ibada yoyote? Akasema hapana. Sisi wazazi wetu ni Wakristo toka utotoni, tumezaliwa tukapelekwa kanisani, tumebatizwa watoto. Kwa hiyo sasa hivi hatujawahi kupita. Nikawauliza, mliwahi kufanyiwa maombezi mahala popote? Wapi? Kuna mahala tulipewa kitambaa. Hiki kitambaa ni hiki hapa, tunaambiwa kisitolewe mfukoni.
Nikamwambia kileteni hapa. Hapo tu tukatoka mlangoni mimi na wao, tukaweka mafuta ya taa, nikatamka kwa jina la Yesu na haribu hii miungu ya kitambaa. Wakapata mtoto. Kila ibada inayoleta kiwakilishi mbele, nyuma yake kuna roho ya madhabahu hiyo. Hata yangekuwa maji tu ya baharini, hata yangekuwa maji tu ya popote, iko miungu ya maeneo na ya matukio. Muda wangu hautoshi, nihitimishe kwa kusema hivi. Ukoma wa Naaman, ndani yake kulikuwa na Mungu nyuma yake. Si kama mnaelewa hilo. Ndio maana yule binti wa Kiisraeli, haleluya, haleluya, akasema iko madhabahu katika Samaria na yuko nabii katika Samaria, nabii wa Mungu aliye hai Jehova, na madhabahu ya Mungu aliye hai Jehova. Huyu mtu angetolewa katika himaya ya miungu anayoitumikia akapelekwa kwa Mungu huyu. Naomba nisome Wafalme wa Pili sura ya 5. Siwezi nikasoma mambo yote, lakini nisome tu mstari wa 17 peke yake. Nisome tu mstari wa 17.
Naamani akasema, kama sivyo, lakini mtumwa wako na apewe mzigo wa udongo na bangala wawili, kwa maana mtumwa wako hatatoa tena sadaka ya kuteketezwa wala dhabihu kwa miungu mingine ila Bwana.
Mnamuelewa Naaman? Mmemsikiliza Naaman? Naaman anasema hivi, hapana, nimetambua sasa yuko Mungu katika Israeli, na siendi tena kwa ile miungu ya kwetu ya Syria niliyoitumikia na kuitolea sadaka ikaniachilia ukoma. Kila madhabahu nyuma yake iko nguvu ya Mungu anayetenda kazi. Kila madhabahu nyuma yake iko roho inayotenda kazi. Haleluya. Oh, ametambua wakati anaambiwa jichovye katika mto Yordani, alisema hivi, ina maana mito ya kwetu mbona ni mizuri na ina maji masafi kuliko mito ya kwenu huku. Mbona mnataka kuniosha kwenye maji machafu? Kwa hiyo mnataka kuzani kwamba kumbe nabii Elisha yeye ameona katika ulimwengu wa roho nyuma ya ibada zake liko roho lililosababisha ukoma wa Naaman. Na yeye anasema lazima afanye ibada kwa Mungu Jehova aliye hai. Akimchukua Kristo katika ulimwengu wa roho, anamgeuza mto utakasao, anamgeuza mto uoshao, anampelekea Yesu aiache miungu yake. Alipotakasika akasema, sitaabudu tena kwa miungu ya Kisiria, bali nitatoa sadaka kwa madhabahu ya Jehova anayehubiriwa na Elisha, kwa sababu kila madhabahu iko roho nyuma yake itendayo kazi. Wapendwa, hili somo ni zuri kama utalifuatilia. Mimi binafsi nimeamua hivi, nataka niiwashe moto wa madhabahu ya Jehova. Ninataka nichanganye maombi yangu na moto wa madhabahu ya mbinguni, ili duniani kuwe radi na ngurumo na tetemeko, ili katika maisha yangu madhabahu ya Mungu Jehova, haleluya, haleluya, niwe sawa na yule mtu aliyetoka Yerusalemu akaja Betheli, akasimama katika madhabahu ya Mungu, akaipigia kelele madhabahu ya mashetani, madhabahu ya Baali, ili na mimi nisimame katika madhabahu ya Jehova Nipige kelele juu ya madhabahu zilizosababisha ukoma kwa watu wasiwe watakatifu, zilizosababisha ukoma wa tabia ya watu wasiwe waadilifu. Nipige kelele madhabahu zipasuke na majivu yake yamwagike na watu watoke katika nguvu ya madhabahu hiyo. Nitatamka kutoka madhabahu ya Jehova. Watu wa Mungu, madhabahu ya Mungu itoe nguvu kwa ajili ya maisha yao. Madhabahu ya Jehova. Oh, glory to God. Hebu simama. Natamani, nasikia naungana na madhabahu ya Mungu. Nasikia moto wa madhabahu ya Mungu unatembea ndani yangu. Nitamkie madhabahu zilizotesa. Kuna watu hawang'ai, wamefunikwa na ukoma, wana sifa zao zimefichwa na mambo maovu yameficha ubora wao na uzuri wao na sifa zao kutoka madhabahu ya Kalvari. Nataka kupiga kelele ili ule ukoma uondoke, ile kilichoficha sifa njema zao katika maofisi yao, oh, ziondoke, wang'ae maofisini, wang'ae kwenye ubinti, wang'ae kwenye ndoa, wang'ae shuleni, kutoka madhabahuni. Ninataka nipige kelele wa neno la Bwana nikiwa katika madhabahu ya mingi, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninatamani kila mmoja nielewe ya kwamba madhabahu ya mbinguni inaweza kutoa moto na Jehova anaitwa Elisha. Elisha kwa neno la Bwana akamwambia kajichovye mara saba, maana yake takasika kwa utakatifu mkamilifu, acha dhambi kikamilifu, acha uovu kikamilifu, acha miungu kikamilifu. Madhabahu ya Bwana itoe nguvu kwa ajili ya maisha yako, itoe nguvu kwa ajili ya kile kilichoharibu wanadamu wako, kilichoharibu wa historia ya masomo yako. Iko madhabahu ya Jehova itatoa nguvu leo, na madhabahu zilizozuia zitapasuka, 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 na Bwana atakutokea, na Bwana atakutakasa, na Bwana atakuinua, na Bwana atakuponya magonjwa yako yote, maana madhabahu ya Mungu ya madhabahu za wale yanayokutesa katika jina la Yesu Kristo. Ivunje ile madhabahu, zivunje madhabahu zilizosimama upande wa adui zako. Kila jambo na tabia isiyo njema iharibu kwa neno la madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu, moto wa madhabahu uje juu ya madhabahu hizi. Ninazihukumu madhabahu hizi, nazihukumu madhabahu hizi, nazihukumu madhabahu hizi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza kupasuka kwa madhabahu zinazopinga ustawi, zinazopinga maendeleo, zinazopinga kuinuliwa, zinazopinga kuinuka, zinazopinga ustawi kwa jina la Yesu. Kila kinachoshindana na nawe ninakipasua, ninakipasua kwa nguvu ya madhabahu, kwa nguvu ya madhabahu, kwa nguvu ya madhabahu, kwa nguvu ya madhabahu, kwa nguvu ya madhabahu katika jina la Yesu. Leo ninawategemeza kwa madhabahu ya Mungu aliye hai. Napiga kelele kutoka madhabahuni, napiga kelele kutoka madhabahuni, naharibu madhabahu Zinazoshindana na wewe, ninaharibu madhabahu zinazopingana na wewe, ninaharibu madhabahu zinazopingana na wewe, zinazoshinda, zinazokuzuia kwa jina la Yesu. Madhabahu zipasuke, madhabahu ziharibiwe, madhabahu zianguke, mashtoresi yaanguke, mashera yaanguke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea moto wa madhabahu, ninakupaka moto wa madhabahu, nakupaka nguvu ya madhabahu, nakuvika nguvu ya madhabahu. Madhabahu ikubebe kwenye kazi zako. Yes, ninaona nguvu ya Mungu inaingia ndani ya watu, ninaona nguvu ya madhabahu inaingia ndani ya watu, ninaona nguvu ya madhabahu inaingia ndani ya watu, ninaona nguvu ya madhabahu inatembea, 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 inapiga upinzani, inapiga madhabahu zinazozuia, zinazokuonea wivu, zinazokuzuia kwa jina la Yesu. Neema ya Mungu, nguvu ya madhabahu iachiliwe juu yako, itembee kwenye malango ya ofisi yako, kwenye malango, kwenye mikataba yako, inagusa nguvu ya madhabahu, nguvu ya madhabahu kwenye dirisha la mishahara, inagusa nguvu ya madhabahu kwenye dirisha la vikao vya kupandishwa, vya kuinuliwa kwa jina la Yesu. Nguvu ya madhabahu inagusa kwa jina la Yesu, kwenye jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa watawala. Nguvu ya madhabahu itende kazi katika jina la Yesu Kristo. Inuliwa na nguvu ya madhabahu, inuliwa, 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 inuliwa na nguvu ya madhabahu, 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 na kuinua kwa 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 nguvu ya madhabahu, na kuinua na kutetea na nguvu ya madhabahu. Nguvu ya madhabahu itende kazi kwako katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu. Ninaomba wafanyabiashara, nyinyi simama nyuma yao niliowaombea. Wafanyabiashara njoo hapa. Sio mtaji unaoweza kukuinua, ni nguvu ya madhabahu. Na kwa neno hili mtajua neno la Mungu ni amina na kweli. Kwa neno hili mtajua Mungu ni amina na kweli. Yeye ni Alfa na Omega. Yeye anatenda. Nguvu ya madhabahu itatenda zaidi ya uwezavyo, zaidi ya mtaji wako, zaidi ya maono yako. Oh, Kristo. Hata kama na wewe ulikuwa umeombewa kama mfanyakazi lakini unafanya biashara, hata kama ni mkeo ni mumeo hayupo hapa, mwakilishe mbele za Bwana. Madhabahu inue, inue, ipasue madhabahu za hasara kwa jina la Yesu. Yes, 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 yes. Ninaona nguvu ya madhabahu, nauona moto wa madhabahu, naona moto wa madhabahu itakaposaila mori renda lipo goshika realisa nguvu ya madhabahu. Hey, ipigie kelele madhabahu inayozuia kuinuliwa, ipigie kelele madhabahu inayozuia kuinuliwa, pigia kelele madhabahu inayozuia kuinuliwa, ipigie kelele kwa moto wa madhabahu ya Mungu aliye hai, ipasuliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Madhabahu itoe nguvu, madhabahu itoe nguvu. Gota kosame limesheka retakapoya sengorilebesho itakapola basayaka wendelemenelibashaka itakabalebosaya wendelemenelibeshike isapoya ya retakaprikoria liposha. Give ya madhabahu, give ya madhabahu, inua biashara yako, inua mawazo yako wenye biashara. Etakori lebishaka itagrime lemone tayabo repola pairibisa etakoria lama yende libegokrisaya. Pokea give ya madhabahu, give ya madhabahu, give ya madhabahu itende kazi kwako, give ya madhabahu itende kazi kwako, ikuinue. Give ya madhabahu, ninaachilia nguvu ya madhabahu juu yako. Itakoposapayarepe itapopoporitesaka itaporikoretaka.
Kepelebo, nguvu ya madhabahu, nguvu ya madhabahu, madhabahu itoe nguvu, madhabahu itoe nguvu, madhabahu itoe nguvu katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu ninaiachilia itoe nguvu, itoe nguvu, nguvu moto wa madhabahu. Napiga madhabahu zinazozuia, zinazoleta hasara, zinazozuia kukua, zinazozuia kukua wa biashara yako. Madhabahu hiyo ninaipigia kelele, wa madhabahu wa moto, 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 wa madhabahu. Itakeberepeshe endelebe kurikra epola sekebe endelebe shaka randelebe melita repalasaya rebakorise rendeleme regoriata rabababasa redekeya menesi itakorilebesha batarianda rememe botorisa isha lambalepelebo itaka madhabahu iachilie nguvu, iachilie nguvu, iachilie nguvu, iachilie nguvu. Nguvu ya madhabahu ikubebe, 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 nguvu ya madhabahu ikuguse, nguvu ya madhabahu ikuguse. Itapashaka, itakapolepo, itapasabalebo, itakabarebeshe, idalememerikoka, itasambelipo, itakarabashaka. Nguvu ya madhabahu, nguvu ya madhabahu. Naona nguvu ya madhabahu inatembea, inatikisa, inatembea kama umeme, kuyainua maisha yako, kuyabeba maisha yako, kubeba maisha yako, kubeba maisha yako. Itakoria besengeme, endaleme sinaribosha, endaleme merikorekata, endaleme sikanka. Nguvu ya madhabahu inatembea, inayagusa maisha yako, iyainue. Moto wa madhabahu, moto wa madhabahu ukubebe kwa jina la Yesu. Naomba niombe kwa ajili ya wanafunzi, madhabahu iwabebe kwenye masomo, wanaosoma vyuo vikuu, wanaosoma vyuo vya kati, wanaosoma sekondari, wanaosoma shule ya msingi, wanaosoma nasare, wote nina nguvu ya madhabahu. Simameni hapa hapa, msiende mbali ninyi, wapisheni tu waje mbele. Mnasimama hapa hapa. Wote wanaosoma, anayesoma chuo chochote cha Biblia au chuo chochote cha udaktari au chuo cha uhasibu, chuo chochote, nataka nguvu ya madhabahu. Shaika rembele boria teka mosai. Madhabahu itoe nguvu kwa ajili yako. Wegaria teka sembelina goreta rapash. Madhabahu iachilie kwa ajili yako. Neema ya ajabu itokee. Madhabahu zinazozuia kusoma kwako, zinazozuia ufaulu wako, zinazozuia kupata ada. Madhabahu zuiae, ninakupasua kwa jina la Yesu. Itakamilenda le mashaka yaba leboria labo sakarebetele boriandarabo rambo nataya pashakama lende riposaya. Watu wote ninatamka kwa neno la Bwana, ninatamka kwa neno la Bwana, ninatamka kwa neno la Bwana, ninatamka kwa neno la Bwana. Yeye aliyeniita niwe nabii juu yako, yeye aliyenituma niwe kuhani, ninatamka kwa jina la Yesu. Tamka, omba, omba wote, watoto ombeni, ombeni watoto, watu wote ombeni, ombeni watoto wetu, ombeni wanafunzi. Kila mtu anaomba ombe, asiwepo aliyenyamaza. Piga kelele kwa ajili ya kuipiga madhabahu inayozuia elimu, inayozuia ada, inayozuia ufaulu.
Inayozuia uelewa, madhabahu hiyo ipigwe kwa jina la Yesu. Kila roho itendayo kazi nyuma ya madhabahu ya kuzuia wasomi wasisome, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Reko pakashimeri andaraba wataposameli goriataka wetameshimeri goriata reposamori laboshe. Ewe madhabahu uzuiaye watu kusoma, ucheleweshaye watu kusoma, ninapasua madhabahu yewe, ninakuapisha katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Napasua madhabahu zinazozuia elimu, toka, toka, zipasuke, zipasuke na majivu yake yamwagike. Ninawapa nguvu ya madhabahu, nguvu ya madhabahu iwawezeshe kusoma, iwafadhili, iwafadhili, iwainue, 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 iwainue. Moto wa madhabahu, moto wa Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya madhabahu, tokea, pokea, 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 pokea. Moto wa madhabahu, moto wa elimu, moto wa kusoma, moto wa uwezesho, moto wa uelewa, moto wa kufaulu katika jina la Yesu Kristo. Nataka kuomba na wajasiriamali na wale wanaofanya vibarua mbalimbali, wajasiriamali na wanaofanya vibarua mbalimbali. Ninasema moto wa madhabahu, nguvu ya madhabahu ishuke, madhabahu ikubebe, madhabahu ikuguse, ikubebe katika jina la Yesu. Wanaofanya vibarua vyovyote au ujasiriamali wa aina yoyote, moto wa madhabahu, madhabahu itoe nguvu katika unayofanyia, madhabahu itoe nguvu katika kile unachokifanya, madhabahu iachilie nguvu katika kile unachofanya. Kawebe gori takase melemo ya basakariabo rebegori tekamalaba shakariabo rebegori nteme simple labasha rebegori ya maombi iambatane na madhabahu ya moto wa maombi, madhabahu iliyochanganywa katika Ufunuo sura ya moto, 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 moto wa madhabahu ndani ya ulimi wako, moto wa madhabahu ndani ya moyo wako, moto wa madhabahu ndani ya maisha yako, moto wa kumsema Yesu uje juu yako. Madhabahu iachilie nguvu juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa neno hili mtapata kujua kwamba Mungu amewakusudia mema. Mungu amekusudia kuwatendea mema. Kwa neno hili mtapata kujua ya kwamba Mungu ameniweka mbele yako. Kwa neno ninalotamka utakuwa mahala pazuri. Maana madhabahu ya Mungu inatamka kwa kinywa changu. Nitakapotamka uende mahala fulani utakwenda, hakuna atakayezuia. Nitakaposema ufike pale hautazuiliwa. Madhabahu imetamka utakwenda, utakwenda, utastawi, na kila kitakachosimama kinyume na wewe kitakuwa kama ile madhabahu iliyopasuka. Kila mazingira yatakayokuzuia kitapasuka pasuka. Madhabahu ya Jehova imetangaza ustawi wako. Madhabahu ya Mungu imetangaza kustawi kwako. Madhabahu ya Mungu imetangaza kubarikiwa kwako. Madhabahu ya Mungu imetangaza kupona kwako. Madhabahu ya Mungu imetangaza kusamehewa hatia zako zote. Dhambi yako yote imesamehewa. Madhabahu inanena mema, inanena wokovu kwa ajili yako. Kila kinachozuia, kama ishivyo Bwana, kama Roho wa Mungu aishivyo, kinapasuka, kinakufa, Kinaharibiwa. Hatua zako zitabebwa na mkono wa Mungu. Hatua zako zitabebwa na mkono wa Bwana. Hatua zako Mungu anazishika. Madhabahu zilizokupinga zimepasuka kwa jina la Yesu aliye hai. Kutana na baraka zako, kutana na wema wa Mungu. Rikapa Ripolas Reganetai Begoneteseni Amebatali Borigrai Lekamedesi Sabalitamoi Bikoria Lash. Kutana na nguvu ya madhabahu iliyokubeba. Kutana na mkono wa Mungu ulionyoka kukutendea mema. Lisharibegritapalisaka. Kutana na mkono wa Mungu uriposai rabokinele sabori labo malabari sabori tarabas. Kutana na mlango uliofunguka na moto wa madhabahu ulioachiliwa. Kutana nao ukupepe rikame na shamboni botate pakashani litoria libasaka. Kutana na utendaji wa Mungu. Bwana anatangaza hatima yako ya utukufu. Bwana anatangaza hatima yako ya heshima. Ritabosarebolishe ligamelembe na polilisha. Bwana anatangaza wema wake wote juu yako. Minasoberekarataya begore simelimelida rabashaka. Sikilizeni neno kutoka kwa Bwana. Inambarishakarabo. Sikia neno kutoka kwa Bwana. Madhabahu inapiga kelele, inatangaza ushindi wa kanisa. Asiwepo asiyejiunga nao, asiwepo asiyejiunga nao. Jiunge na nguvu ya ushindi wa madhabahu inayotembea. Lisaya raba gemaliposapashagarit grikolobina sambolilesh es rilaya ya rapata ikanamos alitaka pele pala pasaya rabash ra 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 raba Melaba samarena rebeshi ogore kremele patatapashi. Bwana anatangaza ushindi, baraka na utukufu na kuinuliwa katika kumtumikia Bwana, katika kumtumikia Mungu. Bwana anatangaza ushindi, madhabahu inatangaza ushindi, madhabahu inalaani kila upinzani, madhabahu inalaani kila upinzani, kila madhabahu ya upinzani. Litapola sheika regoria na mara. Ni neno kutoka kwa Jehova, asema Roho wa Bwana, majira ya Mungu yamewadia ya kuondoa kila kinachofisha vitu vyako. Majira ya Mungu yamefika kwa ridhaa na utashi na mapenzi ya yeye Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Amefika wakati akutendee kwa utukufu. Amefika wakati akupiganie, wala hutajipigania wewe. Madhabahu itapigana kwa ajili yako. Madhabahu ikapigane kwa ajili yako. Madhabahu ipigane kwa ajili yako. Madhabahu ipigane kwa ajili yako. Madhabahu ayaira oposaira grai emanabotakapokosemilish rikakakabashi.
Asante, asante, asante Mungu.